Serikali mpya katika wizara yake ya uchumi na fedha yadai kusaminisha faranga za Kongo, huku ikitaja kutumia sarafu za Kongo katika ulipwaji mishahara ya kila idara ya wafanyakazi wa serikali. Vituo vya malipo vinaweza kusanidiwa katika faranga za Kongo kuanzia Julai 31. Fateni maelezo ya ziada.
Kuanzia Julai 31, vituo vyote vya malipo vya kielektroniki vilivyosakinishwa katika biashara katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lazima viwekewe mipangilio katika faranga za Kongo pekee, sarufu ya taifa. Uamuzi huu ulitangazwa na gavana wa Benki Kuu ya Kongo katika barua iliyotumwa kwa taasisi za fedha za nchi hiyo. Maagizo ambayo yanalenga kuhimiza idadi ya watu kutumia zaidi ya sarafu ya taifa katika shughuli za malipo. Kwa sasa ni asilimia 13 tu ya vituo vya malipo vinavyotumika nchini kote vimesanidiwa kukubali faranga ya Kongo, ambayo inaimarisha matumizi ya fedha za kigeni kulingana na Benki Kuu. Kuanzia sasa, wafanyabiashara wote watalazimika kusanidi vifaa vyao vya malipo ya elektroniki kwa fedha za kitaifa tu bila kujumuisha uwezekano wa kutumia kadi zilizowekwa kwa fedha za kigeni. Hatua hii ni sehemu ya masharti ya kanuni za kubadilishana fedha zinazotoa upangaji na uonyeshaji wa bei katika sarafu ya kitaifa, inabainisha gavana katika barua yake. Idara ya ufuatiliaji wa mifumo ya malipo imepewa jukumu la kusaidia wafanyabiashara katika utumiaji wa kanuni hii mpya ambayo itaanza kutumika baada ya miezi 2 tu. Wakikabiliwa na uamuzi huu wa Benki Kuu wa Kongo, watalazimika kuzoea na kupendelea matumizi ya franga ya Kongo kufanya malipo yao, ikijumuisha kupitia vituo vya kielektroniki, mpito ambao unahatarisha kutikisa tabia za watu.
Siku ya mazingira duniani imeazimishwa hii leo tariki 5 Juni, ambapo sikukuu hii kuazimishwa kila tariki kama na leo ya kila mwaka. David Sangwa na maelezo ya ziada.
Ilizinduliwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1972 katika ufunguzi wa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira mjini Stockholm. Inaangazia suala tofauti mahususi muhimu kila mwaka kuhusu mazingira. Siku ya mazingira duniani, aina ya likizo ya kiraia, tarehe 5 Juni. Kuhusiana na Umoja wa Mataifa, hali za kielezo imeandikiwa katika jiji tofauti. Inabahanishwa mnamo Juni 5 pia na maonyesho ya kitaifa wakati wa wiki inayolingana. Kuangaziwa kwa nchi mwenyeji husaidia kuangazia changamoto za mazingira zinazoikabili na kila nchi inaalikwa kuanzisha juhudi za kuzitatua, lengo likiwa ni kufanya kazi kwa ustawi wa dunia. Inaweza kuwa mpango wa dunia, kitaifa au kimataifa, mtu binafsi au wa pamoja.
Moja kwa moja, mpenzi msikilizaji, tukisonga mbele na habari za ulimwengu, tutakujulisha kwamba operesheni ya kukomesha ndoa zisizo rasmi imeanzishwa nchini Burundi. Serikali imeanzisha kampeni ya kukomesha ndoa zisizo rasmi, huku operesheni ya hivi karibuni ikisisitisha uhusiano wa wapenzi zaidi ya 900 kaskazini mwa nchi hiyo. Ripoti kamili naye Mshalangwa London, Israel.
Operesheni ya kuwasaka wapenzi ambao hawajasajili rasmi ndoa zao ulianza katika mkoa wa Ngozi nchini Burundi. Hatua hii imekuja baada ya serikali ya Rais Evariste Ndayishimiye kutangaza kusitisha uhusiano usio rasmi kwa kile uongozi wa nchi hiyo unasema wapenzi wanaoishi bila kufunga ndoa rasmi wanafanya dhambi na inazuia nchi hiyo kuendelea. Tangu mapema mwaka huu, operesheni ya kuwasaka wapenzi ambao Hawajasajili rasmi ndoa zao ilianza katika mkoa wa Ngozi, ambapo Gavana Desire Minani amesema hadi kufikia mwisho wa mwezi April watu 900 ambao walikuwa wanaishi pamoja bila kuhalalisha ndoa yao wametenganishwa. Gavana Minani ameeleza kuwa ndoa zisizo rasmi zimesababisha watoto wanaozaliwa kuacha shule na wanawake kuachana na wanaume na kuwasababishia mateso makubwa. Katika operesheni hiyo, gavana huyo ameongeza kuwa operesheni hiyo imefanikiwa kwa asilimia 85 na ilikuja baada ya watoto 3600 kuathiriwa na ndoa zisizo rasmi. Hata hivyo, watu walioishi pamoja kwa muda mrefu wa zaidi ya miaka 25 au walio kwenye uhusiano na mtu wa dini nyingine hasa Muislamu hawajatenganishwa kwenye operesheni hiyo.
Naam. Mtaalamu wa masuala ya kijeshi Jean-Jacques Wondo anazuiliwa katika gereza la Ndolo. Mamlaka nchini DRC inaendelea na operesheni ya kuwasaka watu wanaodaiwa kuhusika na kile kilichotajwa kuwa jaribio la mapinduzi ya kijeshi jijini Kinshasa majuma mawili yaliyopita.